Nashukuru Mungu sana kwa sababu ya dhuhuri hii. Ni siku njema Bwana ameifanya siku hii ya leo, siku yetu ya Jumatano. Tuseme ni siku njema Bwana ameifanya, tukaweze kufurahi na kushangilia ndani yake. Ni Bwana amekuwa mwaminifu, ni Bwana amekuwa kimbilio na tumaini letu, ya kwamba dhuhuri ya leo tunaweza kusikilizana, unaweza kusikia sauti yangu tunapoendelea katika mafundisho ya mwezi huu ambayo Bwana ametia katika moyo wangu. Mwezi uliopita tulikuwa katika mambo mazito ambayo ni ya kuomba kwa ajili ya kuvunja kila pattern ambazo shetani ameweka katika maisha yetu. Nashukuru Mungu ya kwamba pia mtumishi wa Bwana Bishop wa Joy amekuja na the same word ya kukata pembe katika kitabu cha Zekaria sura ya kwanza. Tunasoma habari ya pembe nne ambazo ziliinuka ili kwamba zizuie watu wa Israeli kuinuliwa. Lakini maandiko inasema, nikaona pia wavua chuma wanne walioinuka ili kuzikata zile pembe. And that is why we are here. That's why we are in Central Park. Kuna mapembe, kuna mavitu ambazo huinuka zinasema hatutaendelea. Kuna mapatani za shetani ambazo huinuka za kuturudisha nyuma. That every time you want to rise, you are coming down. Every time you want to pick up something, just it comes over and it breaks you down to zero again. We are saying enough is enough. And I want to thank God for the season we have had for prayer and fasting last week. And we want to stamp what God is saying to us, ya kwamba pembe za mapatani za shetani tunazikatakata kwa jina la Yesu Kristo. We are marching forward, we are moving forward in the name of the Lord. Mpendwa, hakuna kitu mbaya katika maisha haya kama kusonga mbele ukirudi nyuma. Hakuna maisha mbaya kama kuona ya kwamba unakanyanga hatua moja mbele, unakanyanga hatua mbili nyuma. I know I'm talking to people ambao umeanza kuona kama unaendelea. Yaani saa ile tu umeona kama umeanza kuendelea, ndio maisha inabadilika, unaanza tena kurudi reverse. Nilikuwa na ndugu mmoja alikuwa ananiambia story ya kwamba kila mahali akienda kazi, yani saa ile kazi inakaa kama ndio imeanza kupik, lazima kitu itokee, corona inatokea, yani kunatokea changamoto fulani, kunatokea mambo sijui onda zipatikani, yani something must happen somewhere ili kwamba uweze kurudi nyuma tena. Mimi nasema kwa jina la Yesu aliye hai, maroho, mapepo, mashetani ambaye inatuzuia kutimiza makusudi ya Mungu katika maisha yetu, lazima tuyashinde, tung'oe kila mamlaka ya kuzimu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kila roho za giza, mapepo na mashetani yanayotuzuia kusonga mbele, yawekayo mipaka tusiweze kuendelea, we must make up our minds that we must fight them for our progress. Wapendwa, kuna vitu ambazo hauwezi kuendelea zikiwa kwa barabara yako, hata kama unataka nini, hata kama unataka kuendelea, kuna vizingiti usimama kwenye njia yako. Ingawaje ahadi kubwa imetolewa, ingawaje patani za kikwenu zimevunjika, bado kuna mavitu ujiinua. Ukishaachiliwa, this is where we are, ya kwamba hata baada ya Mungu kukuachilia, shetani bado haachani na wewe. That is why the Bible says watch and be sober. Lazima tukae tumefungua macho, tumetazama, kwa sababu tunajua ingawaje Mungu aliachilia wana wa Israeli Misri, kulikuwa na nyoka zinawangojea kule jangwani. Oh my God and my Father, ingawaje Mungu aliinua Cyrus ili kwamba aachilie hekalu likajengwe kule nyumbani, wakati wa kujenga ukuta, bado akina Sanbalati na akina Tobia wako kule. Ndio Mungu amesema ukuta ujengwe, lakini Masanbalati na akina Tobia wako kule ili kuzuia ukuta usijengwe. Mpendwa, nataka nikuambie namna gani ya kwamba ingawaje Yesu ameambia Pita, tembea juu ya maji njoo, bado kuna mawimbi inatokea. Yaani Mungu amezungumza, lakini bado shetani anainua mawimbi, anataka kumeza Peter. My Father and my God, kuna mtu ambaye anazungumza naye siku ya leo. Ulisikia kabisa sauti ya Mungu, ulisikia kweli Roho akikuzungumzia na kukusaidia, lakini bado mawimbi inainuka, bado Sanbalati na Tobia anainuka. Imagine Nehemiah, my God, I pray that this word will enter into the hearts of my listeners today, that they shall not sleep or slumber, but we shall rise and know, whomsoever the Son has set free is free indeed, and they shall accomplish thy will for him in the mighty name of Jesus Christ. Mpendo, ninachosema ni kwamba ingawaje Nehemia ameachiliwa kutoka kule Babylon na amepewa nafasi na ruhusa ya kwenda kujenga ukuta wa Jerusalem, akina Sanbalati na Tobia wanamngojea kule. My God and my Father, the Bible says that in Jesus, after he was baptized in Luke chapter number 4, he went into the wilderness. Alienda kufunga na kuomba ili kwamba, my God, ajitayarishe kwa sababu ya huduma iliyo mbele yake. Lakini wakati Yesu anajitayarisha kwa ajili ya huduma, naye shetani anatokea kule jangwani. Oh my God. Yani mpendo, kuna vitu zinaweza tokelezea kwa maisha yako. If you are not careful, you will doubt the voice of God. If you are not careful, utatilia mashaka kama ni Mungu alizungumza ama sio Mungu alizungumza. Ah, my God. Ni watu wangapi ambao wameanza huduma, lakini mtu akifika mahali anaanza kuuliza, kweli ni Mungu aliniita ama sio Mungu? Kweli ni Mungu alinizungumzia ama sio Mungu? Ni watu wangapi walisikia sauti ya Bwana hata wakiingia katika ndoa, lakini mambo inaanza kuinuka mpaka if you are not careful, you will doubt whether you ever heard from God. Whether you ever heard from God. Ni nani huyu ambaye muujiza ulitokea na ukajua kweli hii kazi niliipata kimiujiza, lakini changamoto zinatokea kazini mpaka unaanza kuuliza ni Mungu alizungumza ama sio Mungu alinituma hapa? Oh my God and my Father, I pray for you. Kuna mhubiri mmoja anaitwa John Wesley. Mungu alimzungumzia akaenda kule Scotland kuanza huduma, na alipokuwa akihubiri kule Scotland, alifika mahali mambo ikawa mazito, mambo ikawa mazito, ikabidi ajifungie mahali na ombe ombi. Akamwambia Mungu, ulinituma Scotland, give me Scotland or I die. Yani nipatie Scotland ama mimi nikufe. Yani Mungu, kama unipatie kile kilinileta hapa, basi let me die. Tazama mtumishi wa Mungu anaitwa Moses, ameona Mungu macho kwa macho, ameona uso wa, yani ameona mwangaza wa Yesu, na Yesu amemwambia ya kwamba so nimekuita ili kwamba uende ukatangaze injili kwa mataifa. Lakini tazama brother Saul anafika mahali anafungwa jela, anapigwa mawe, ani roho zote zinainuka mpaka watu wanaanza kusema, tazama huyu, ingawaje ameokolewa kwenye bahari, bado nyoka inamfuata imuue. Mpendo, nataka kukuambia nini adhuhuri ya leo? Sauti ya Mungu inapoachiliwa, kuna mapepo pia uvifuata. Nisikie mtu wa Mungu, sauti ya Mungu inapoachiliwa, kuna mashetani pia hufuatana nayo, ili kwamba ikuje ikijaribu kukuondoa na iondoe mawazo yako katika sauti uliyoisikia. I pray for you in the name of Jesus. It doesn't matter how many voices you hear. You shall believe. You shall hold on to the word of God. You shall hold on to what God is saying, my sister. It doesn't matter how many other voices you hear. I pray in the name of Jesus, You shall hold on to the voice of God. I say you shall hold on to the voice of God. Sijui kama mpendo umefika mahali ya kuamua ya kwamba sasa nitamtumikia Mungu, lakini wakati umeamua ndio nitamtumikia Mungu, ndio fujo zinaanza kwa jamii, ndio biashara inaanza kupigwa. Yaani umetazama huduma fulani na ukasema mimi Mungu nitasapoti huduma ya mtumishi wako kupitia kwa mapato ya biashara yangu, lakini wakati ulisema hivyo ikakaa kama ndio ndaimono zote ziliachiliwa kwa biashara yako. I pray in the name of Jesus Christ, you shall hold on to the first voice, to the original voice that you heard. Kwa sababu unapoingia katika huduma, nimekutana na wachungaji ambao mtu wa Mungu anafika mahali anakuambia, askofu, mimi sijui kama ni Mungu aliniita ama ni mtu mwingine alikuwa anaitwa, nikasikia echo, nikafikiria ni mimi nilikuwa ninaitwa. Namwambia mtumishi wa Bwana, kwani kunaendeleaje? Kumbuka mtu wa Mungu anaitwa Musa. Mungu amemuita kabisa kabisa kabisa, mpaka ameona kichaka kikichomeka. Mungu amemzungumzia kabisa kabisa kabisa, na akawa na uhakika ni Mungu amesema na yeye, enda kwa Farao na umwambie aachilie watu wangu waende. Lakini mtu wa Mungu, tazama, maandiko inasema Musa akiwa kule jangwani, yaani changamoto zikainuka. Oh, mashayaba, changamoto zikainuka. Anafika mahali anauliza Mungu, hawa watu wamenisumbua hivi, hawa watu ulinituma wananisumbua hivi, kwani Mungu mimi ndio nilizaa hawa? Kwani ni mimi niliwazaa? Wamenisumbua, wamenisumbua, kwani mimi ndio niliwazaa? Lakini siku ingine Mungu naye akikasirika anaambia Moses, Moses, mimi nataka kuangamiza watu hawa wote na nikufanye kuwa taifa kuu. Musa anatazama nyuma ile kazi amefanya, anasema Mungu, hapana, usiwaangamize. Wamisri watasikia ya kwamba umewaua watu hawa kwenye jangwa, alafu watasema ni kwamba ulishindwa na wao, ulishindwa kuwapeleka Kanaan. Nataka kukuambiaje mpendwa, baada ya Mungu kukuachilia, baada ya kusikia sauti ya Mungu, pia shetani hufuatana nayo ili kwamba aweze kukuvunja moyo, ili kwamba aweze kuondoa sauti ya Mungu kwako na ukose kuifuatilia ufikie hatima yako. The greatest danger a man can cause to the kingdom of darkness is a man who fulfills his destiny. What am I saying today? The greatest danger in the kingdom of hell is a man who fulfills his dreams, is a man who accomplishes his vision. What causes trouble in hell is a man who reaches his destiny. Maana Yosefu mmoja anatosha kukomboa taifa mzima. Joseph mmoja anatosha kukomboa taifa nzima. Yusufu mmoja anatosha kukomboa taifa nzima. Danieli mmoja anatosha kuomba maombi yarejesha Israeli kwao. My God and my Father, ninasema Sauli mmoja anatosha ya kwamba mataifa yote yakasikie injili ya Yesu. Ninasema ya kwamba mtu mmoja aliyetimiza kusudi la Mungu juu ya maisha yake anaweza kuleta mabadiliko makuu katika jamii, katika taifa na mataifa. Na hii ndiyo shetani hupigana nayo, ya kwamba mpendwa, usije ukafika katika destiny yako. Ninakuombea leo kwa jina la Yesu, vipingamizi zote ambazo huinuka kinyume na ndoto na maono yako zikashindwe leo in the mighty name of Jesus Christ. I pray for you my listener today, nikikuambia ya kwamba usilale hata baada ya pattern kuvunjika, hata Baada ya Israeli kutolewa Misri, bado kule jangwani wanangojewa, bado Waamoni wanawangojea kuwazuia, Waamaleki wanawangojea kwa barabara. Oh my God and my Father, Wamoabu wanawangojea kule kwa barabara. Kuna mtu naongea naye siku ya leo, mpendo, hata baada ya kuachiliwa usilale kule kwenye barabara, kule kwenye njia ulikuwa umekamatwa kiasi kwamba huwezi songa. Mungu amevunja pattern za kishetani zilizokuzuia kuendelea. Pendwa, Mungu amenituma nikuambie kwa jina la Yesu, usilale kwenye barabara, usilale kwenye barabara. Mpendo, unaweza toka nyumbani ukiwa umeendesha gari yako vizuri, lakini ukifika kwa barabara ulale ukiwa umeendesha gari, jua ya kwamba accident inaweza kutokea, kwa sababu kuna tofauti ya kutoka na kuingia. Nasema kuna tofauti ya kutoka na kufika mahali unaelekea. Unaweza kutoka mahali huko, lakini ukose kufika mahali unaenda, kwa sababu kule kwa barabara, oh my God, kuna vipingamizi ambazo zinakungojea. Wakati ndege inataka kupaa, nisikie mpendwa, wakati ndege inataka kupaa kwenda kwa hewa, kuna vita ambayo lazima itapigana. Ukienda pale kwenye airport, uingie kwenye ndege, ile ndege inaanza kuguruma, na vile inavyozidi kuguruma ndio huenda ikiongeza sauti, inaongeza sauti, inajaza, yani inajijaza nguvu zote, kwa sababu kuna vipingamizi ambazo ndege lazima ipite na ishinde ili iweze kukaa kwa anga. My Father, my God, number one, lazima ndege ishinde uzito wake, lazima ndege ishinde uzito wa abiria na mizigo yote iliyo kule ndani. Kwa hivyo ndege inapoanza kuguruma, inaguruma, inajijaza, kwa sababu lazima kwanza iambie ile mizigo iko ndani ya kwamba ninaweza kuwabeba. Oh my God, inapozidi kuguruma, ile ndege inaanza kukimbia kwa ile kitu tunaita runway, yani inashika barabara. Saa hiyo iko chini, iko tu kama gari, inashika barabara meters and hundreds of meters. Yani kile inaambia hii mizigo na abiria walio ndani ni kwamba ninaweza kuwabeba. Ukiingia kwa ndege alafu igurume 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 na haitoki mahali mlipo, abiria watasema tushukishwe. Watasema hii ndege haiendi. Pilot atasema hapana, hii ndege haiendi. Kwa sababu gani? Imeshindwa kutoka mahali ilipo na mzigo iliyobeba. Kwa hivyo ile ndege inajijaza, oh my God, inaanza kukimbia kwa runway. Ile ripoti inawaambia abiria ni kwamba niko na uwezo wa kuwabeba. Niko na uwezo wa kuwabeba. Saa hiyo ikianza kwenda, unaona watu wamerelax, watu wamefunga mshipi, wamerelax, kwa sababu wameamini ndani yao ya kwamba kweli hii ndege inaweza kutubeba. I pray for you today. Mama, naomba ujaze kiasi kwamba watoto wako waamini unaweza kuwabeba. Who am I talking to today? Hata kama uliachiwa watoto watatu, mama, jijaze mpaka waamini. Tukiwa na mama tutaenda vyuo vikuu, mpaka waamini. Wacha kuingia hapo kila siku mama, ukiambia watoto nyinyi ni wajane, I mean, nyinyi ni mayatima, nyinyi baba yenu aliwaacha. Hapana, jijaze mpaka waamini, wapatie matumaini, wapatie matumaini. Mama, wacha kukaa hapo ukisema mimi ni mjane tu, mimi hata niliachwa. Jijaze mama. Hey, my father, my God, jijaze mzee. Wacha kuambia watoto ati uchumi umekuwa mgumu, ati Kenya uchumi umekuwa mgumu.
Waambie nyinyi mtakuwa maprofesa, nyinyi mtasoma, wasindikishe, wapeleke shule, waambie mkiona na wasomesha hapa, hata high school nitawapeleka. Ile ndege inajijaza, ikianza kukimbia, watu wanaamini kweli hii ndege itatubeba. Oh my Father, my God. Kuna mtu nazungumza naye siku ya leo. Hey, my Father, my God. Mpendwa, ongeza nguvu. Wacha kutembea katika udhaifu. Ile ndege inakimbia, inakimbia. Watu wote wanajua kweli hii ndege itatubeba. Mizigo iliyo kule inaamini yote ya kwamba hii ndege itatubeba, lakini abiria walio ndani hawajui ya kwamba ndege iko na challenge ingine mbele yake. Hey, ya kwamba hii ndege inaenda kukutana na challenge ingine. Mpendwa, nataka nikuambiaje, kuna watu walio nyuma yako, si lazima ukae ukilia kwao, si lazima ukae ukiwaambia hey, mnajua mambo imekuwa mazito, mnajua hata sijui tutafanya namna gani. Hapana, ndege haiambii abiria ya kwamba mbele yangu pale kuna the law of gravity ambayo lazima nipambane nayo. Ndege haiwaambii nyinyi, mnakaa pale, ikianza kwenda mnasema sisi tuko sawa, hii kitu kweli iko na uwezo wa kutubeba. Lakini ndani ya ndege inajua baada ya kumalizana na nyinyi kuna mapambano ingine naenda pale mbele, ninaenda kupigana na the laws of gravity ambazo hurudisha vitu chini. Hey, my Father, my God. Oh, I pray for someone today. Baada ya kushinda ya kwanza, my brother, usilale. In the name of Jesus Christ, fight, be ready for the second battle. I say be ready for the second battle. In the mighty name of Jesus Christ. Wacha saa yote kukaa kuambia watu zile changamoto ziko mbele yako. Ndege haiwazungumzii. Hey, nasema hata pilot hawaambii ya kwamba you know now, ladies and gentlemen, we are about to begin fighting the laws of gravity so that we can fly. No, the pilot does not talk to you. Ndege ishawaambia mimi nitawabeba, hiyo ingine iachieni. Oh my Father, my God, when that plane has proved to you people that I can fly you out of this place, inaanza kupaa. Wakati inapaa, unakuta abiria wamerelax pale kwa ndege, hawajui ya kwamba ile ndege, ile vita inapigana. My God and my Father, I pray for somebody today in the name of Jesus Christ. Let somebody relax because you can fight and battle. I pray for you mama, wacha watoto wako wa relax wakijua ya kwamba mama anatupigania. Wakikuona baba, watoto wana relax, wanasema daddy amefika nyumbani. Hey, my Father, my God, mtumishi wa Mungu, pigana mpaka watu wakikusikia kwa muji wanasema as long as pastor yuko, tunajua leo tutapona. Ah, my God. Hawajui ile vita umepigana, hawajui haujalala usiku wakiwa wamelala, hawajui wakienda usingizi unaenda mlimani. But let there be people who can benefit out of your strength. I say, let there be a people who can benefit because of your strength. I say, let there be a people who can benefit because of your strength. Wacha kuwe na watu ambao wakikuona wana relax, wakikuona wanasema tuko sawa, watoto wakikuona wanasema tuko sawa. Hey, my Father, my God, si uwe huyo mtu kwa biashara mpendwa, ambaye mwenye kampuni akisikia umefika anaweza hataenda holiday kwa sababu anajua fulani akiwa mambo ya kampuni yangu iko sawa. Hey, my Father, my God. Oh, my Redeemer. Huenda watu wasijue ya kwamba wakilala, maandiko inasema usiku ulikuwa unafika, Yesu anapanda kwa mlima, wanafunzi wake wanatazama miujiza asubuhi, wanaona wafu wakifufuka, wanapiga makofi, watu wakina Lazaro wanapiga makofi, wanasema Lazaro wetu amefufuka, Lazaro wetu Amefufuka. Wanapigia Yesu makofi, wanamwambia Yesu, tunashukuru ya kwamba ulikuja. Hawajui ya kwamba Yesu hakulala. Hawajui ya kwamba Yesu amekesha kwa mlima kwa sababu ya kufufua Lazaro. Ninakuambia mpendwa, siuwe mtu ambaye watu wengine wanaweza kufaidika kutoka kwako. Watu wakiangalia biashara yako imefunguliwa, wanasema as long as fulani amefungua, tunajua leo tutanunua vitu bila kudanganywa. How many people can rely on you? Ndege ile inaanza kupambana, inapanda ikipigana na the law of gravity, inapiga vita, inapiga vita, inapiga vita vile ambavyo inavyopaa, inapiga vita na inafika mahali ambapo the laws of gravity zinajiuzuru. I pray for somebody today, may you fight until your enemies have given up. I say may you fight until your enemies have given up. Daudi alisema in Psalm chapter 18 ya kwamba nilipigana na maadui zangu nikawakimbiza mpaka nikawa siwezi kuwaona tena. I pray for you in the name of Jesus. Mpendwa, ndege ikijiuzuru ikiwa katikati, oh my God, yani ilistahili kwenda that 7,000 degrees above sea level, ifike 24,000 alafu iseme mimi nimechoka. Abiria wote walioko hiyo ndege wanaitwa marehemu. Kwa sababu gani? Kuna kitu hakikufika mahali kilistahili kwenda. My God and my Father, sijui ni nani nazungumzia hapa siku ya leo. Mungu amekuachilia, Mungu amekata minyororo, lakini kuna mahali unastahili kufika ili kwamba uwe wa faida. Nasema kuna mahali unastahili kufika ili kwamba uwe wa faida. Ukirudia nyuma hapo danda, ukirudia nyuma hapo mtu wa Mungu, ukirudia nyuma hapo utakuwa umepeleka ufalme hasara kubwa sana. Ile ndege ikijiuzuru katikati itakuwa imepeleka taifa hasara, imepeleka familia hasara, imepeleka kampuni hasara. Ndio maana lazima ipigane. Iliachiliwa hata randa kule airport zimeiachilia iende, lakini bado kule mbele kuna vita za kupigana ili kwamba ifike mahali watu wanaweza kurelax. Let me tell you, wakati ndege inapanda saa hiyo, hata air hostesses, hata wale wasichana hutembea kwa ndege wakiserve juice, hawaanzi kazi saa hiyo. Kuna mahali ndege itafika imalize vita. Brother mmoja aliniambia alibebwa na ndege na ilikuwa Boeing kubwa sana. Walipofika kule juu, akaona alikuwa hapo katika ile klasi ya kwanza hapo karibu, wakaona yule pilot waliona ndiye ameingia pale kokote, ndiye amerudi huku nyuma, ameanza kwenda huko nyuma anazurura. Yule ndugu akasema tumeisha. Yani hata pilot ametoka kwa kiti yake, sisi tumeisha. Hakuwa anajua ya kwamba kuna maeneo ambayo inafika, the plane is programmed and the guy can relax. My brother, my sister, I pray for you, do not relax before your time. I say do not relax mpaka umefika mahali ambapo now you can fly, now you can soar. There is a difference between flying and soaring. The Bible says about the eagle that those that wait upon the Lord, they shall mount up on wings, they shall soar like eagles, they shall soar like eagles. Ukiona tai wakati ambapo anapanda akipigana na upepo, the wings are flapping. You know, flying means the flapping of the wings. Flying means the flapping of the wings, kwa sababu anapigana na maupepo. Lakini when the eagle reaches above the storms, above the winds, the eagle begins to soar.
Ukiangalia unaona kama imetulia tu, yaani ukiangalia umeona kama imetulia tu, ni kama ndege ikifika kule juu unasikia tu kama imetulia tu, yaani mpaka watu sasa wanarelax, wanaanza kunywa chai, wanaanza kupewa juice, wanaanza kupewa vitu pale, kwa sababu kuna mahali ndege imefika, lakini watu walio kule ndani hawajui ile vita hiyo ndege imepigana ili kwamba iweze kufika mahali hapo. Oh my God and my Father. Ndege inawaangalia hivi inasema, my goodness, kama mnajua ile vita nimepigana ati niweze kupanda 40,000 degrees above sea level. Yani kama mnajua ile vita nimepiga hapa, saa hii nimepambana, saa hii nimepigana vita, lakini nyinyi ni kushangilia, mko starehe, mnasema sasa tumefika, we can now take some juice here, we can now take some lunch here. My brother, my sister, I'm telling you, kama kuna mahali watu watafika waseme hakika ndugu huyu na baba yetu na babu yetu, maandiko inasema baba aliye mwema uacha urithi kwa watoto wa watoto wake. Oh my God. And good father shall leave an inheritance for his children's children. Mpendwa, kama utafika mahali ya kuacha urithi si tu wa watoto wako, mpaka watoto wa watoto wako wapate urithi wako. My brother, there is a battle to fight. There is a war to fight. There are things that will oppose you. God has released you to begin moving. But I'm here to tell you today, do not go to bed. Do not go to sleep. Lazima ufike mahali. It is not only you who have succeeded, but there are other people who succeed because of your success. I say, I pray for you in the name of Jesus. May you go on that it is not only you who succeeds, but there are people who succeed because of your success. They hang on your success to succeed. They hang on your victory for them to have their victory. They hang on your victory to get their victory. I pray for you in the name of Jesus. Kuwe na watu ambao utajiri wako utawatajirisha. Hey my God, si ufike viwango ambavyo mpendwa, utajiri wako wa kiroho unawatajirisha wengine. Yaani kuna watu hawakujua kuomba, lakini utajiri wako wa maombi unawafanya waingie kwa maombi. Yaani watu ambao hawakujua Mungu, but the way you know God inawafanya na wao wamjue Mungu. Mungu alimwambia Musa namna gani? Chukua hizi sheria, ambia Waisraeli wazungumzie watoto wao hizi sheria za Mungu. Saa ile wameketi kwa nyumba zao, saa ile wamelala kwa vitanda, saa ile wanatembea kwa barabara, waziandike kwenye viganja za mikono na pia kwenye uso zao. Yaani ambia hawa wazazi ndio ninategemea wasababishe watoto wao kujua Mungu. The Bible said, Mungu alichagua Ibrahimu akisema ya kwamba ninajua ya kwamba Ibrahimu ataamurisha watoto wake katika kuzifuata njia zangu. Oh my God and my Father, I pray for you. May your knowledge of God cause somebody else to know God. May you go deep in the knowledge of God kiasi kwamba you are affecting somebody else's faith, ya kwamba kuna mtu ambaye yuko pale chini, lakini akiangalia imani yako anasema I believe in this God, nitaamini huyu Mungu, nitaamini huyu Mungu. Yani jamaa wanawekwa kwa moto, wakitoka kwenye moto, Nebukadneza anawaangalia, hawanuki hata moshi, hawana ishara ya kuchomeka, kiasi kwamba president, the king, anatoa amri ya kwamba kuanzia leo, my God and my Father, ya kwamba kuanzia leo kusiabudiwe Mungu mwingine katika ufalme wangu ila ni Mungu wa Shadrach, Meshach, Abednego. I pray for somebody today. May your strength cause somebody else to change. Na kuombea mpendwa msikilizaji ya kwamba, oh my God, may your knowledge of God cause somebody else To desire to know God the more. Maisha yako vile unavyoishi, ukipeana ushuhuda wako, ukieleza mahali umetokelezea, mtu anasema hata mimi nataka huyo Mungu wako. Yaani ukisema tu yale Mungu amekutendea, mahali Mungu amekutoa, mtu anasema I want that God of yours. The Bible says in the last days, 10 men shall hold of one man, and they shall tell one Jew, we want to go with you because we have seen that God is with you. I pray for somebody today. May your knowledge of God cause somebody to desire to know God in the mighty name of Jesus Christ. Yaani maombi yako yasababishe mwingine aseme huyu ndugu tunamjua, mahali amezaliwa tunamjua, akienda chini tunamjua. Kama ni maombi imemuinua, hata mimi nataka kuomba. Yaani watu wakuchunguze wakute ya kwamba hakuna mambo ingine. Kama vile walifanya uchunguzi siku za Daniel, walisema tutafute huyu jamaa tuone ni kwa nini anapata kibali hivi mbele za mfalme. Wakaanza kuchunguza, wakatafuta Danieli, ikawa kwamba hawaoni Danieli mahali ingine yeyote. Wakasema the only thing that could be causing Daniel to be like the way he is ni kwa sababu ya kuomba huyo Mungu wake. So wacha to devise a way ile ambayo tutamzuia, tumdisconnect na Mungu. Let us devise a way that we shall disconnect him with the source of power. Shakayaba. Wanasema wacha tutafute mbinu ambayo tutafanya Danieli atengane na Mungu, kwa sababu tumemchunguza, ye anakaa kwa nyumba ya mfalme. Ile kesi anafanya kwa nyumba ya mfalme, sio hongo anapewa, sio nini anapata, sio vitu kando anapewa, mshahara ni kama wetu, lakini huyu jamaa anakaa kuendelea sana. So wakauliza ni wapi tutamtoa? Wakasema it is only huyu jamaa mwenye kumsaidia, isipokuwa ni Mungu peke yake anamsaidia. And the Bible said walitafuta mbinu na njia ya kutenganisha Danieli na Mungu. Wakaona yule mtu ataweza, Daniel is only the king. Wakaambia mfalme, wacha wewe ni mfalme, toa decree ya kwamba kusiombwe Mungu mwingine hapa ila ni Mungu yako peke yake. What are they after? They are after seeking to destroy the power connected to Daniel. Wanaona hii sio nguvu za Danieli, wacha tumdisconnect with the power, wacha tumdisconnect with the source, wacha tumdisconnect na Mungu wake. Mtu wa Mungu, ninakuombea, do not be disconnected with the source of your power. Do not be disconnected. Kuna mtu anasikia kama naweza jiuzuru niache kutumikia Mungu. I am praying for you in the name of Jesus. Strive and fight that you shall not be disconnected in the mighty name of Jesus Christ. Dada, unatumikia Mungu, I pray for you that you shall fight on. Ingawaje Mungu alikuita katika huduma, jua ya kwamba kule mbele you've got to defeat your weight. Kule mbele you've got to defeat the force of gravity. For you to fly, you've got to fight every battle in the atmospheres for you to fly. Kuna vita utapigana kule. I am praying for you. Do not stop now. Do not stop now. Do not stop now. In the name of Jesus Christ, Son of the living God. Oh my Father, my God. Maandiko inasema Musa anatoka na watu Misri, lakini kule jangwani bado kuna vita. Biblia in fact inasema walipotoka Misri hakuna mtu alikuwa mgonjwa. Kumbe wataenda kukutana na manyoka kule kwenye jangwa. No one was sick among them. But on the way things are their battles to fight. Kuna mtu naombea siku ya leo, may you be strengthened in the name of the Lord. I say may you be strengthened in the name of the Lord. Kataa kurudi chini kabla haujafika mahali Mungu alikusudia utafika. I say to you in the name of the Lord, you Must reach a level where there are people who are benefiting from you out of the battles you have fought. Mama, lazima uamini Mungu ya kwamba mateso uliopitia watoto wako hawatawahi kuyaona. Who am I talking to here today? Lazima uamini Mungu mama, ya kwamba ulitembea bila viatu, watoto wako hawatatembea bila viatu. Lazima mzee uamini Mungu ya kwamba ulifukuziwa karo shule. Believe God ya kwamba watoto wako hawatawahi fukuzwa shule hata siku moja. Hey my God, believe God ya kwamba ulitembea miguu kwenda shule, ukatembea kilometers and kilometers. Siuamini Mungu ya kwamba my children will not walk to school. I will be driving them to school. Nitawalipia basi ya shule waendange nayo. Yaani ukiwatazama hivi, hata wao wakikuangalia hivi, wanakuombea usikufe. Ah, my God. Yaani watoto wakiamuka hivi asubuhi, wakisikia baba hajaamka, yaani mama afanye makosa ya kuwaambia daddy asikii vizuri, watoto wanapiga nduru, wanasema hapana, mpaka wanakuja kuangalia kwa kitanda. Is it real? You know, you must reach a point mahali ambapo you even try to pretend. Hey! Maana unajua watoto wakisikia usikii vizuri wanaisha, yaani wanavunjika moyo, wanaisha. So unakuta saa ingine inabidi ujichoche, kwa lugha ile watu wanatumia leo, inabidi ujichoche na uambie niko sawa, niko sawa, niko sawa, kwa sababu unajua ya kwamba ukiwaambia hauko sawa wameisha. So unajaribu tu, mkiachwa na mama ile udhaifu unaanza kuingia tena, lakini mkiwa na watoto unajaza, unawaambia mimi niko sawa, kwani mlikuwa mmeambiwa sisikii vizuri? Mimi Mungu ameniponya. Mpaka watoto wanasema daddy yuko sawa, wanakimbia shule. What am I talking about today? Ninasema mpendwa, pigana vita mpaka kuwe kuna watu wanakuombea ya kwamba usife. Hata watu wakisikia. Nilikuambia story moja siku moja ya pastor ameitwa kwa hospitali, akaambiwa mama fulani ni mgonjwa. My God, pastor akauliza nani? Ate nani mgonjwa? Akaambiwa huyo mama hata amelazwa, hata yuko pale anawekewa sijui oxygen, yuko pale. Niliambiwa kwamba ule mchungaji alikasirika. Oh, akaenda kwa hospitali akaangalia yule mama, huyu mama ndiye anamsupport, huyu mama ndiye maombi, huyu mama ndiye akisikia hivi kitu kanisani ndiye number one. Niliambia yule pastor, yani alisimama hivi kwa kitanda ile, machozi ikaanza kutoka, akasema Mungu, yani Mungu, kama lazima uchukue mshirika kwa kanisa yangu, kuja Jumapili nitakupea watano, lakini huyu hapana, huyu Mungu sijaruhusu uende na yeye saa hii. Oh, thank God, thank God. Hata hiyo Jumapili Mungu hakuja. Pastor alikuwa tayari aambie Mungu, unaona yule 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 na yule na yule ni kisirani tu hao, Mungu unaweza enda nao, lakini huyu Mungu niachie. That is the prayer that the pastor prayed. Pastor anaumwa, anasema hapana Mungu, hata kama ni mtu unahitaji kwa kanisa yangu, kujia watano, lakini si huyu. Mama alipona, lakini nashukuru Mungu hata Jumapili hakujia wengine. I thank God. This is my prayer. Who is that in giving God praise because of you? Who is that who is thanking God that you are alive? Who is that who is saying thank God that is so and so is alive? Ni nani huyu anaweza kupiga magoti achukue dakika akikuombea akisema, my Father, my God, may you help so and so to live long. Aishi maisha marefu, aongezewe miaka. Who is that who can kneel down kwa sababu ya effect ulio nayo kwa maisha ya watu? Watu wanasema hapana, sio huyu wa kwenda, huyu ako na maisha ya kuishi. I pray for somebody as I close today. May God give you grace.
May God give you power to overcome every obstacle on the way, every barrier on the way. After God has chosen you, after God has called you, after God has given you a dream, after God has given you a vision, you have begun to run with the vision, you have begun to run with a dream, you have begun to run with the ministry, but on the way, barriers begin to arise, barriers begin to show up. I pray for you in the name of Jesus. Aliyekusaidia kuondoka pale kwa runway, nasema atakusaidia kupaa. Nasema aliyekusaidia kuondoka kwa runway atakusaidia kupaa. I pray for you in the name of Jesus, my listener. There is a God in heaven aliyekusaidia kutoka kwa parking, anajua mahali unaelekea. Keep moving on, keep fighting on. And I pray for you in the name of Jesus. You shall not give up. You shall not stop until you have reached where God has called you to reach. Kama ni magonjwa na yakemea katika jina la Yesu. Kama ni maadui na waondoa kwa njia yako kwa jina la Yesu. I pray that the grace of God and the mercies of God and the favor of God be upon you today and forevermore. You shall finish well. You shall arrive well. You shall reach your destiny well, to the glory and the honor of the name of the Lord our God. May my God bless you, and God keep you, and God prosper you, and God help you to see your dreams, your vision, the purposes of God over your life come to pass. May there be millions of people who are benefiting because you are alive, because you are well, because you are moving on well. May somebody be strengthened to move with you. In Jesus' mighty name, amen and amen and amen.